Siku moja tu baada ya chama cha ODM kuwafukuza chamani wabunge waasi, wabunge hao wameshikilia kuwa hawana hatia ingawa kamati ya nidhamu imewapata na hatia.
Of course, as a party we are
Kamati kuu ya chama cha ODM iliwatimua wabunge Elisha Odhiambo wa Gem, Caroli Omondi wa Suba, Gideon Ochanda wa Bondo, mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor maarufu Jalango na pamoja na seneta wa Kisumu Tom Ojienda kwa kujihusisha na muungano wa Kenya Kwanza.
We can't rule out the option of resigning. I think we can't rule that out. But the main thing is, what is the issue at hand? We've not done any mistake. We've not done any mistake.
Kulingana na Ochanda, chama cha ODM hakijawapa maelezo yoyote kuhusu uamuzi wa kamati kuu.
Since February this year, the party stopped communicating to us. We are no longer whipped as members of the party, even in parliament. So the position sometimes we arrive at, we arrive at them based on individual kind of a position.
Bado wanatathmini ni hatua gani watachukua, kwani leo wabunge hao wamefanya vikao na wakili wao. Seneta wa Kisumu Tom Ojienda tayari ameiandikia kamati kuu ya chama cha ODM kutaka kumbukumbu za mikutano na maamuzi ya kumtimua chamani pamoja na mapendekezo ya jopo la nidhamu na ile ya kamati ya uchaguzi. Mbunge wa Lang'ata kupitia wakili wake Tom Ojienda pia amewasilisha ombi sawa na hilo.
Hata wakati tulikuwa tunapigana kupata tiketi ya chama bado tulipigana tu, si ndio? Kwa sababu wengi bado wako wanaamini Jalas atapata tiketi, si ndio? Na bado nikawavuruta chini kwa vumbi, si ndio? Sasa hii pia muniachie tu. Tuko hapa mpaka miaka 10.
Waliopigwa faini nao wanashikilia kuwa ari yao ya kufanya kazi na rais haijabadilika.
Even when we met, we brought them to the public to know exactly what our agenda was. So there was a communication both from the State House official channels, and we also did communicate what we discussed.
Je, watalipa faini ya shilingi milioni 1 katika siku 60 zijazo?
I'll go back to my constituents. Waanze merry-go-round huko, waanze kuchanga changa hiyo pesa. Yeah, watu wa huko waanze kuchanga changa kwa sababu ile kazi nafanya ni yao, si yangu.
Kulingana na wakili Duncan Okatch, afisi ya msajili wa vyama ndiyo yenye jukumu la kuhalalisha kutimuliwa kwa wabunge katika vyama.
The party itself does not remove you from their list. It is the list that is at the Registrar of Political Parties, and it is only the Registrar of Political Parties who will make that decision. So within 5 days, it says, that is section 14, is very clear, says that that registrar will make that decision. However, the registrar must also be convinced based on the process that was used to arrive at this particular decision.
Hata hivyo, hakujawahi kutokea kwa mbunge kupoteza kiti kwa kutimuliwa chamani. Wakili Okatch anasisitiza sheria zipo, ila tatizo ni watekelezaji.
At times, the office of the Registrar of Political Parties has been found not to be neutral. Sometimes there are accusations of that they've been government interference in their decisions, left, right, center.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.